Na familia moja huko Naivasha ililazimika kubadilisha mikakati ya harusi na kubadilisha mwaliko waliokuwa wametoa kwa jamaa na marafiki ili kupunguza idadi ya wale watakaohudhuria. Mipango ya awali ilikuwa imelenga wageni 200, ila ni watu wasiozidi 25 pekee waliohudhuria kutokana na masharti mapya ya kudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Raquel Muigai na taarifa hiyo.
Kwa Peris Wanjira kufunga ndoa na mumewe Peter Mbugua kulikuwa na umuhimu zaidi. Haikujalisha ni watu wangapi walikuwepo kufurahia nao, harusi lazima ingeendelea.
Tuweke muthuri na mutumia.
Na mwenzao alipowasaidia kuahidiana kiapo cha ndoa, wawili hao walikuwa bwana na bibi.
Amen. Ninatarajia kwamba tungekuwa na watu hata 200, hata zaidi, kwa maana walikuwa wamengojea. So imagine hao watu wote 100 na kitu tumewaambia wasihudhurie, lakini tutashukuru pia kwamba wametii.
Familia hii ilihitajika kufanya mabadiliko kuhusu wale watakaofika kwenye kanisa la PCEA Kabati Naivasha kufurahia nao baada ya tangazo la rais kusema kuwa ni watu wasiozidi 30 ambao wataruhusiwa katika sherehe za ndoa.
Na tulikuwa tumepanga chakula ya watu 200. Sasa tukashindwa chakula yote tutaipeleka wapi? Tumeshalipa mtu wa kupika, tumesha invite watu wametoka Kisumu, wametoka Mombasa, hao watu wote walikuwa wamefika.
Licha ya hilo, hata hivyo, familia inafurahi kuwa harusi ilifanyika.
Akitangaza kitu awe akitangaza na ambie watu kutoka siku 3, 2, 4, ili watu haya wamejiandaa.
Ilikuwa ifanyike leo, ilikuwa ifanyike harusi mzuri, ni ya mtoto wangu wa kwanza, ni first born wangu, lakini kwa neema tu ya Mungu imefanyika, imeweza kupangwa na mchungaji.
Kuwa manage si kazi kubwa sana, kuwa sanitize na ku make sure kwamba katika vile ambavyo wanakaa katika kanisa tumeweka social distance na yale mambo mengine ambayo yanastahili kuwekwa.
Ndoa ya Peris na Peter Mbugua ni mojawapo ya sherehe zilizoathirika na kubadilisha mipango ya awali ili kuafikia sheria zilizowekwa za COVID-19. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.